Ili kuwa mwanafamilia wetu, tafadhali tunakuomba bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe. Bana, niko na Shafii Brand. Brand kama brand. Inakuwaje Shafii?
Kama kawa.
Fresh.
Nyama.
Nyamwezi.
Sana mwanangu.
Leo umetupia kofia fulani amazing sana. Rangi fulani hivi orange.
Bwana, unajua kushiriki mashindano. Yeah.
Umekuja kushiriki au unawe pia jaji?
Mimi nilikuwa ni wanaita timekeeper eh? Yeah.
Timekeeper au sio?
Yeah.
Okay, vipi unaonaje leo mambo yanaendelea?
Naona comedian sio na wengi wamejitokeza kuonyesha talent na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwetu sisi imekuwa faraja kupata comedian wapya ambao wataonyesha uwezo na nini, kwa sababu hata sisi tulipata nafasi baada ya watu wengine kuisogeza. Kwa hiyo haya mambo huwa yanazamu. Toka watu fulani wataingia, unaona kama sasa hivi wanatafuta vipaji vipya, kwa hiyo wataonyesha uwezo wao, itakuwa Kinyamwezi. Yeah.
Vipi tutafikia malengo kwa mnavyoona haraka haraka wale ambao wamepita kwenye jukwaa, tunapata yale ambayo tunayatafuta?
Yeah, comedian wamefika wametisha Kinyamwezi, kwa hiyo ni majaji tu huko, pointi zitakayemwangukia au zitakazowaangukia wahusika na hisi watashinda.
Tutashinda kwa kawaida ya kushinda, aidha kuna kushinda kwa kubalance pia gender.
Mimi naona uwezo wa mtu hapa hawaangalii, kwa sababu hakuna mtu mwenye ndugu hapa. Kwa uwezo wako ndo utaka, sababu hapa lengo ni kuchekesha. Na unachekesha kwa magwiji ambao wanajua punch, wanajua mfumo wa comedy jinsi ulivyo. Kwa hiyo uwezo wako utakavyoonyesha na marks zitakavyokuwa nyingi kwako, kwa nini usishinde?
Okay.
Yeah.
Hongera sana Shafii kwa sababu kwenye upande wa wachekeshaji hapa Bongo sasa hivi wewe ni mtu ambaye unatazamwa zaidi na tunaona mafanikio yanakuwa siku baada ya siku. Unaizungumziaje industry ya comedy in general?
Imekuwa sana, tunashukuru Mungu tunapata riziki na watu wengine pia wanatupa riziki sisi mashabiki na baadhi ya makampuni na wafanyabiashara. Kwa hiyo kwetu imekuwa ni kitu kikubwa na tunashukuru Mungu kuona industry inazidi kukua, wanakuja comedian wapya, tunakuwa zaidi.
Okay.
Yeah.
Bana, mimi nataka tuzungumze kidogo kuhusiana na tuzo za TMA. Walitangaza kwamba tayari tuzo zitatolewa za mwaka 2023 na moja ya kipengele ambacho kinaenda viral kwelikweli ni kipengele cha msanii bora wa kiume, ambapo hapo kwenye msanii bora wa kiume yupo Alikiba, Diamond Platnumz, Marioo, Jay Melody pamoja na Harmonize. Harmonize imemuingiza Single Again, Alikiba ni Sumu, Marioo ni Shisha, Diamond Platnumz Shoe, Jay Melody ni Nitasema. Wewe ni mtu ambaye hawa wote niliowataja hapa ni watu wako, kwa sababu challenge ya ngoma zao unafanya na nini, mnakutana sehemu tofauti tofauti, mnafurahi. Naomba uniambie kama Shafii Brand, ukipewa nafasi ya kuitoa hii tuzo unampa nani kati ya watu watano?
Wasanii wote wanafanya vizuri na mimi ni mabrother wale na napenda kile wanachokifanya. Kwa hiyo naona maamuzi sahihi ya watoa tuzo ndo watakaoangalia. Mimi kama mimi inaweza isitosheleze. Wote mimi nawapenda, wote ni wasanii wa Tanzania na wote miziki yao mimi wanasikiliza. Kwa hiyo sioni sababu ya kwamba eti nitataja msanii fulani. Mimi mwenyewe nitakuwa najidanganya kwa sababu kila kitu kina ladha. Ngoma walizotaja hapo zote ni ngoma nzuri na ni ngoma ambazo zote ni hit song. Kwa hiyo mimi naona sasa wahusika zaidi wataona hii tuzo itamfikia nani.
Okay.
Sababu lazima ashinde mmoja.
Lakini Shafii, wewe ni brand kubwa na watu wanaamini katika wewe, so unaweza kusema kwamba katika hizo ngoma ambazo umetaja hapo for real zote zimefanya poa na zikubali, ila mimi naona ngoma ambayo inastahili kuchukua au msanii ambaye anastahili kuchukua kutokana na rate au streams au namna ngoma yake ilivyoenda viral ni msanii fulani. Sumu, Single Again, Shoe, Nitasema na Shisha. Ngoma gani hapa inastahili kuchukua tuzo au msanii gani anastahili kusepa na tuzo ya msanii bora?
Mimi naona kiukweli siwezi kutaja msanii ambaye anapaswa kuchukua tuzo kwa sababu wao wote waliotajwa hapo wote ni wasanii wazuri na wanafanya vizuri. Mimi naona turuke hapo twende sehemu nyingine pia.
Kwa hiyo hutaki.
Sio sihitaji, wote wanafaa kupata tuzo kwa maamuzi.
Rayvanny kajiondoa kwenye tuzo. Anasema kwamba amejiondoa kwenye vipengele vingine alivyokuwa amewekwa, na watu wengi wanadai kwamba akajiondoa baada ya kuona kwenye tuzo ya msanii bora wa kiume 2023 hayupo, huku wengine wakidai kwamba hajawekwa kwa sababu hajatengeneza hit song. Je, ni sawa msanii kujiondoa kwenye tuzo za nchi kama hivi alivyofanya Rayvanny? Na je, unahisi ni kweli kwamba ameonewa kutokuwepo kwenye nafasi ya msanii bora wa kiume Tanzania TMA 2023?
Rayvanny ni msanii mkubwa, kwa hiyo yeye mwenyewe ameona kama kujitoa sababu ya ana vigezo vyake na ameona kabisa kwamba yeye labda kwa nini hajawekwa kwenye kitu fulani, kwa sababu yeye mwenyewe anaona na anaona movement zake. Kwa hiyo mimi sipendi kuingilia sana kwenye vitu vya usanii kwa sababu siko ndani sana. Wao ndo wanaona zile numbers, wao wanaona jinsi ambavyo wanavyofanya na nini. Kwa hiyo kwa upande kama yeye amejitoa, mimi naona yuko sahihi yeye kujitoa kwa sababu yeye mwenyewe ndo amejitoa na ameona kabisa kwamba bwana mimi nikijitoa nahisi atakuwa yuko sahihi. Lakini amejisema hajajitoa kwa ubaya, amejitoa kwa uzuri, watu wengine waendelee na maisha mengine yaendelee. Mimi naona yuko sawa.
Okay, maswali yangu mawili ya mwisho. Swali langu la kwanza, majuzi niliona uliposti screenshot ya message ya Harmonize.
Ukimwambia ukaandika pale bro Harmonize naomba nisamee, haikuwa kwa ubaya na nini na nini. Natamani jue issue ilikuwa nini haswa, nini ambacho Harmonize alikumind. Jibu hilo afu niulize swali langu la mwisho.
Ile ilikuwa ni joke bwana. Amo alinicheki, naona ilikuwa ni ile issue ya bukua milioni. Alinicheki muda sana nakutafuta. Kwa hiyo mimi nilivyotengeneza zile joke za zile za kipindi kile zilizopita, ile nakutafuta nikaitumia kama neno ambalo liwe kama ananiharass kama nakutafuta labda kwa ubaya. No, ni brothers ananikubali na nini. Ile alinicheki lakini haikuwa kwa ubaya, alinicheki kwa sababu ya deal la kazi. Umeona? Kwa hiyo mimi nilitumia tu ile kama ku joke na nini na vitu. Yeye mwenyewe anafahamu ule ni utani kwa ajili ya kujipatia chochote kitu, ila hakuna mizinguo yoyote bwana. Yeah.
Swali langu la mwisho, Marioo majuzi tuliona anaongea na wadogo zako Chenjeu na mwenzake, amekaa nao chini, anawashauri kuhusiana na situation ambayo ilitokea hapa kati yao, wakazinguana na nini, ubesti ukawa umevunjika. Kwako ile situation ya Marioo kuzungumza na wale vijana na kuwashauri uliichukuliaje?
Mi wale ni wanangu sana. Afu wale nimewakuta kwenye industry muda, Chenjeu na Navi kimeumana. Wanangu na ninapenda chemistry yao. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana hata wao kurudi kwa sababu naona wameshaanza kupost content za pamoja. Ile ni nzuri. Sometimes si lazima tugombane ili tuweze kukuza game yetu. Game yetu imeshakuwa, kwa hiyo inahitaji consistency na zaidi na zaidi hapa tulipo kwa ajili ya kukuza zaidi, si ndio? Kwa hiyo mimi kwangu nimefurahi na nimeshukuru sana Marioo kukutanisha vijana kama vile kwetu imekuwa ni faraja kubwa sana.
Okay. Mimi nakushukuru.
Asante sana.